Shirika la ndege la Kenya Airways limesitisha mazungumzo na marubani waliogoma huku likitangaza hasara ya shilingi bilioni 1 katika siku 3 ambapo mgomo huo umekuwa ukiendelea. KQ imesema mgomo wa marubani ni haramu na marubani hawana nia ya kusitisha mgomo. Afisa mkuu wa KQ Allan Kilavuka ametangaza kuwa wazi nafasi za kazi za marubani waliogoma, akisema 132 kati yao wanajidai kuwa wagonjwa. Moses Waweru ana taarifa kamili.
Huku mgomo wa marubani ukiingia siku ya tatu, kampuni ya ndege ya Kenya Airways imebadili nia ya mazungumzo na kusema haitafanya lolote kabla ya marubani kurejea kazini. Afisa mkuu wa KQ Allan Kilavuka amesema kuwa marubani wameonyesha nia ya kutotaka kutatua mzozo uliopo na kuikosesha kampuni hiyo hasara ya shilingi bilioni 1 katika siku 3 ambazo wamegoma.
There is no negotiation. I want them to go back to work because they are costing us a lot of money. They are sabotaging this country. They have been belligerent. They were trying to hold us hostage. And now I'm saying, let them go back to work before we have any other discussion, because the longer they stay out there, the more we don't have money to pay even their salaries. So they need to go back to work if they want this airline to continue functioning.
Kilavuka amesema kuwa marubani hao watabeba mzigo wa hasara ya kifedha na kuiharibia jina kampuni hiyo. Haya ni huku KQ ikitangaza kuwa wazi nafasi za kazi za urubani.
It will take a long time. It's going to be a painful process. But listen, sometimes you have got to take a pain to make a step forward. You cannot be held hostage. Actually, this is a very dangerous trend. If we allow this to happen in every sector, we as a country will be in trouble. We cannot allow a few people, just because of lack of understanding or being selfish, to hold the country hostage. We have got to break this at some point.
Kenya Airways inasema imepunguza idadi ya wasafiri walioathirika kutoka 12,000 hadi 9,000 kwa kushirikiana na washirika kama vile Jambojet. Takriban wasafiri 500 wanalipiwa hoteli jijini Nairobi wakisubiri usafiri. KQ imelazimika kusitisha safari 47 hii leo.
Of JKIA, that's from here, carrying about 2,000 passengers to Addis, that is 2 flights, to Johannesburg, to Entebbe, Mombasa, 2 flights, Dar es Salaam, Harare, Lusaka, and then London. So we are happy about that. Tomorrow, we estimate that we'll be able to have crewed at least 30% of our flights. So slowly but surely, we are getting back to normal.
Abiria wanazidi kuhangaika katika viwanja vya ndege wakisubiri kutafutiwa namna ya usafiri. Baadhi wanatafuta mbinu mbadala za usafiri. KQ kwa sasa ina ndege 18 zilizoondoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zikiwa na abiria 2,000 waliokuwa wakielekea Addis Ababa, Johannesburg, Entebbe, Mombasa, Dar es Salaam, Harare, Lusaka na London. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.